Habari zenu. Kwa jina naitwa Ndegwa na nawaletea makala mengine ama makala ya kwanza ya mambo yanavyoelekea ama mambo yanavyokuwa ama mambo yanavyodhihirishwa hapa duniani. Kwa hivyo ningetaka uingie hii introduction, yani ni video ya kwanza. Nataka kuelekezea kwenye website ambayo utaweza kwenda mwenyewe uangalie uone nini kinatendeka hapa duniani, yani unification of mankind ama binadamu. Kwa hivyo nitakuwa nazungumza kwa lugha ya Kiswahili na naweza taka ama ningelipenda unifuate unisikize maneno yangu, alafu we mwenyewe, kwa sababu hii ni chanzo chako binafsi. Hii si group na hii si inaitwa self realization, yani wewe kujijua wewe nani. Kwenye kimombo inaitwa self realization, kwa sababu tumedanganyika kwa siku nyingi sana. Ndivyo navyoona dunia inazorota pole pole, tunajimaliza wenyewe. Kwa hivyo naweza taka uende kwenye website ya www.destiny.co.ze, tena www.desteni.co.ze, na website ingine uone mambo yanavyoendelea. Tunaita website ya Equal Money, yani pesa sambamba ama Equal Money, pesa kwa kila mtu. Hilo ndio nia letu kwenye kikundi hichi. Kwa hivyo hii ni introduction yangu. Najua unashindwa namna gani huyu jamaa, lakini kabla hata unijaji unaweza enda kwenye hii website nimekupatia, nitakuandikia baada ya kila makala nifanyayo. Kwa hivyo unaweza nifuata. Kwa jina tena naitwa Ndegwa. Kwa hivyo mwanzo na lengo la hili ama lengo la haya makala ni kukuelezea ati hii ni jukumu lako ama ni jukumu la kila mtu binafsi, si kikundi, ni binafsi. Mpaka binafsi we mwenyewe usimame, usimamie uhai na jinsi ya vifaa ulivyopatiwa kwenye hii website ya destiny.co.ze, ujisamehe kwa sababu hakuna mwingine wa kukusamehe. Tulidanganyika, tukaambiwa kuna kitu nje yetu ambacho kinaweza tusamehe, lakini wewe mwenyewe, wewe binafsi ndio waweza kujisamehe, kwa sababu tulidanganyika na tukaelezewa ati sisi huishi kwenye akili. Hata ukiangalia, you live in the mind, unaishi kwenye akili, unaishi kwenye mawazo, unaishi kwenye picha za mawazo, hizo zinaitwa picha za akili, ndizo zimetufanya tuwe vile tulivyo saa hizi, ndivyo tulivyo dunia mzima. Kwa hivyo ndivyo dunia inazorota. Kwa hivyo unaweza taka uendelee na mimi, unifuate, si unifuate kwa sababu tumezoea kufuata. Hakuna kitu hujawahi ama umewahi kujiambia. Yote umeambiwa kwa waliopita, umeambiwa kutoka kwenye nyanya wa nyanya nyanya zetu ama babu wa babu wa babu zetu, ni maelezo ya imeandikwa mpaka vitabu. Kwa hivyo wewe mwenyewe hujijui. Asanteni.